E bwana, maneno yamekuwa mengi sana kuhusiana na mtoto Dylan, lakini leo hii bwana, baba yake mzazi na si mwingineo ni Diamond Platnumz ameamua kumtumia zawadi bwana mkubwa huyu. Tunajua kwamba siku ya juzi alikuwa na birthday yake, japokuwa Diamond Platnumz hakuweza kuhudhuria katika hiyo birthday, lakini aliweza kutuma baadhi ya zawadi na mwakilishi wake aliweza kufikisha hizo zawadi zake sehemu husika. Lakini pia tuliweza kuona Hamisa Mobetto baada ya zawadi za Diamond kuweza kufika, aliweza kufurahia sana na kuweza kumkumbatia mtoto wake na kumwambia kwamba Diamond, baba yako mzazi, ameweza kukutumia zawadi kama hizi. Na tukumbuke kwamba Diamond Platnumz sasa hivi yuko nchini Marekani kwa ajili ya projekti yake kubwa ambayo anayoipika sehemu hiyo. Sasa kutokana na hili tukio, baadhi ya mashabiki wameweza kuvutiwa nalo hili tukio, na kuna huyu mmoja ambaye anayetrend sasa hivi anasema kwamba Diamond Platnumz, wewe ni baba na wewe ni mtoto kwa mzee Nasibu. Kitu ambacho ulichokuwa unataka kumfanyia Dylan ni hicho hicho ambacho unachomfanyia sasa hivi mzee Nasibu. Ifike kipindi chuki na roho mbaya hizi ziondoke katika nafsi yako. Mtoto ni malaika ambaye asiyojua kitu chochote, na ndo maana mzee Nasibu yeye alikufanya kama mtoto wake. Haijalishi Mama Dangote kila siku anakubadilishia majina ya baba, lakini unatakiwa kujua thamani ya mzee Nasibu. Hicho kitu ambacho unachokifanya sasa hivi kitakuja kukutokea kwa Dylan. Atakuwa tajiri na atakuwa mtu maarufu, na mwisho wa siku atakuja kukukataa kama wewe unavyomkataa mzee Nasibu sasa hivi. Bwana, kutokana na hii hoja ya huyu mtu ambayo aliweza kuiongea, wengi waliweza kuvutiwa nayo na kudai kwamba Diamond ifike kipindi aweze kubadilika ili mradi kila kitu kiweze kuwa sawa. Siku zote wanasema malipo ni hapa hapa duniani. Alimkataa baba yake na leo hii tena anakuja kumkataa mtoto, na mwisho wa siku mtoto atakuwa star na yeye atamkataa baba yake. Tukumbuke maisha ni kibidu. Wanasema kwamba maisha ni kama gwaride, moja geuka, wa mwisho amekuwa wa kwanza, wa kwanza amekuwa wa mwisho. Kwa hivyo tunatakiwa tujihadhari sana katika haya maisha. Bwana, kwa hili tukio la bwana mkubwa Diamond Platnumz kuweza kumtumia mtoto wake zawadi, wengi wameweza kuvutiwa nalo. Kuna mmoja hapa ameweza kucomment na kusema kwamba nilitaka kushangaa Diamond Platnumz awe na roho ngumu kiasi hichi, kweli hichi kitu hapana kabisa. Hongera sana kaka yangu, umeamua kubeba nafasi ya ubaba wako. Na kuna huyu mwingine amefunguka akidai kwamba siku zote mtoto akifanyiwa birthday yake unakuwa nyuma nyuma. Leo kimekusibu nini kumtumia mtoto huyu Dylan zawadi? I say kaka wewe una roho mbaya. Bwana, comment ni nyingi sana. Mimi nikwambie tu sasa hivi Diamond Platnumz ameamua kubedhi kwa watoto wake wote. Tuliweza kuona, aliweza kumuona Nasibu, aliweza kuwaona wakina Tiffah pamoja na Nillan. Sasa hivi tunaona anazidi kuwekeza upendo wake kwa bwana mkubwa Dylan. Bwana, nikusii tu kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media, nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu sina la ziada, wacha nikutakia siku njema na kazi njema, tukutane next time. Bye bye.